Mheshimiwa Wabunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amesimama. Nimpe nafasi azungumze.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kufuatia kero iliyojitokeza siku ya tarehe 8 mwezi huu lililowakera sana wanamichezo hasa wapenda mpira wa miguu nchini baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga uliotakiwa kuchezwa siku hiyo na kusababisha manunguniko, mjadala kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kutojua hatima ya waliolipa viingilio kwenye mchezo ule. Jambo hili limevuta hisia za Watanzania hata pia nje ya nchi, kwa sababu timu hizi ndizo ambazo zimebeba image ya michezo hasa mpira wa miguu Tanzania. Kufuatia kero hii, tayari tumeagiza Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa haraka sana kwa Watanzania, mchezo wenyewe utachezwa lini, lakini pia vile viingilio vya Watanzania waliokuwa wamenunua kuingia kwenye mchezo ule hatima yake ni nini. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania na hasa wapenzi wa michezo kwenye eneo la mpira wa miguu ambao pia walijiandaa kuona, kusikia, lakini pia kutolea viingilio kwamba tuipe muda wizara ije kutoa taarifa, itoe taarifa ikishirikiana na taasisi inayoshughulikia mpira wa miguu ambayo ni TFF, ili Watanzania wapate kujua hatima ya haya yote ambayo nimeeleza. Mheshimiwa Spika,
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na ratiba iliyopo mbele yetu. Katibu.